Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi watazamaji wangu, naitumia fursa hii leo tarehe 24 mwezi wa 5 2023 kuzungumza nanyi juu ya ratiba zangu zitakazofanyika mwezi wa sita panapo majaliwa, kuanzia tarehe 1 hadi mwishoni mwa mwezi wa sita panapo hai na majaliwa. Walillahi alhamdu. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa sita hadi kufikia tarehe 12 au 13 mwezi sita, biidhnillahi karim, nitakuwa katika United Emirates. Nitatembelea katika nchi za Kiarabu na tarehe 2 natarajia kuwa Dubai panapo majaliwa. Tarehe 3 nitakwenda Abu Dhabi na maeneo mengine ya nchi za Kiarabu ambazo nimepata mialiko, na nitakuwa na mihadhara huko kwa muda wa wiki 2 panapo majaliwa, kwa maana ya siku 14 biidhnillahi karim. Kwa hiyo niitumie fursa hii kuwaomba na kuwatangazia wale wapenzi wangu wote katika nchi za Kiarabu kwa maana ya Abu Dhabi, Dubai, Omani na maeneo mengine ambao wangependa nifike katika maeneo yao. Ratiba bado ina siku chache, kwa hiyo unaweza kuwasiliana kwa namba za simu za WhatsApp zilizopo au zitakazopita chini ya video hii ili kuweza kuwasiliana na afisa mkuu mtendaji wa shughuli zangu ambaye ataweza kupanga ratiba ya maeneo nitakayoweza kuyatembelea katika maeneo yenu. Lakini inshallah ratiba inanionyesha kwamba siku ya tarehe 1 ama tarehe 2 nitakuwa Dubai, na baadaye tarehe 3 na 4 nitakuwa Abu Dhabi na maeneo mengine ambayo nakadiria kuyatembelea inshallah. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wapenzi wangu, marafiki zangu ambao mko katika nchi za Kiarabu, natarajia kutembelea katika nchi hizo, na kubwa ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni dawa, kwa maana ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha katika maeneo mbalimbali, lakini la pili ni dua kwa sababu mkikutana Waislamu ni vema mkafanya dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili afungue yale ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ratiba yangu biidhnillahi karim. Kwa nyinyi ambao mngeweza kupenda nitembelee katika maeneo yenu, ratiba iko katika mazingira hayo, na niwaalike kuhudhuria katika mihadhara yangu mbalimbali ambayo nitaifanya katika nchi nilizozitaja na zile ambazo zitatangazwa baadaye baada ya kuwa nimeshafika katika United Emirates pamoja na Omani biidhnillahi karim. Wabillahi taufiki, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.